Uga hapa kwa ajili yako, usikae mbali.
Naam, barabara kabisa. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa uchambuzi wa makala mbalimbali za fasihi, namaanisha riwaya, ushairi pamoja na tamthilia. Na leo hii ningependa nikusogezee uchambuzi wa tamthilia inayofahamika kwa jina la BETRAYAL IN THE CITY written by Francis Imbuga. Leo tutachambua tamthilia inayofahamika kwa jina la Usaliti katika Jiji, yani BETRAYAL IN THE CITY, ambapo mwandishi wa tamthilia hii au mwandishi wa play yetu anafahamika kwa jina la Francis Imbuga. The setting of our book is in Kafira in 1976, na mandhari ya kitabu chetu ni katika nchi ya Kafira mnamo mwaka 1976. First of all, before starting to read our play, I would like to tell you the uniqueness of our play. Kabla tujaanza kuisoma tamthilia yetu, ningependa nikuelezee upekee uliopo katika tamthilia hii. First of all, this is a two play in one. Kwamba kitu cha kwanza ambacho ni cha pekee katika tamthilia yetu ni kwamba ni tamthilia mbili ambazo zipo ndani ya tamthilia moja. Kumaanisha nini? There is a first play that happened in Kafira General, and there is a first play that is composed by one among of the characters in this book known as Jasper Wendo. Kwanza kuna tamthilia ambayo inaitwa BETRAYAL IN THE CITY ambayo ndio hii imetokea generally, yani usaliti katika jiji uliotokea generally kiujumla katika nchi ya Kafira. Lakini pia ndani ya hichi kitabu tukianza kukisoma kuna mhusika pia anaitwa Jasper Wendo, naye anatunga tamthilia ambayo inakuwa performed on the stage, ambayo inakuwa performed as a drama, nayo anaipia jina la BETRAYAL IN THE CITY. Kwa hiyo this is a two play in one play. Kwa hiyo ni tamthilia mbili ndani ya tamthilia moja. But also the cover of this book is very unique. Lakini pia hata cover la kitabu chetu nalo ni la kipekee mno. Simply because in the cover of the book we see a man with handcuffs around the rings, which is a symbol of imprisonment and injustice. Kwanza kabisa katika cover la kitabu chetu tunaona kuna mtu amezungusha mikono ambayo imefungwa na pingu, lakini ndani tutakuja kuona inatumika kama ni symbol ya imprisonment, yani watu kufungwa, pamoja na injustice, yani kutokuwepo kwa haki. And also the title for our book is very unique simply because it's directed to what has been explained in the book. Lakini pia hata jina la kitabu Usaliti katika Jiji ni title ambalo ni la kipekee kwani linasadifu moja kwa moja yale yaliyomo ndani ya kitabu. In the beginning up to the ending of our book we'll see varieties of betrayal that exist in the city of Kafira. Kwamba kuanzia mwanzo wa kitabu mpaka mwisho wa kitabu tutaona ni kwa jinsi gani usaliti ulivyojitokeza katika nchi ya Kafira. Now I would like to pass with you in characters found in your book. Kwanza kabisa ningependa nikupitishe katika wahusika ambao wanapatikana ndani ya kitabu chetu. In our play there is a number of characters, actors which can be discussed as follows. The first character is known as Jasper Wendo. Na katika kujadili wahusika tutaanza na mhusika wa kwanza anayefahamika kwa jina la Jasper Wendo. Jasper, who is Jasper Wendo? First of all, he is a Doga and Nina's son whose brother Dika was killed in the city by sub-chief's brother known as Chagaga. Jasper Wendo ni nani? Jasper Wendo ni mtoto wa Doga na Nina ambaye sasa kaka yake Adika ndiye aliyeuawa pale Kafira na sub-chief brother ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Chagaga. Jasper is a university student studying philosophy and he has interested in literature. Jasper pia ni mwanafunzi wa chuo ambaye anasoma falsafa lakini anapendelea sana katika masuala ya fasihi, na ndio maana katika kitabu hichi tutakuja kuona aliweza kutunga play. Jasper portrayed as the one who showed that education can bring changes to our contemporary societies. Jasper ni miongoni mwa wahusika ambao wameonyeshwa kwamba kupitia elimu walionayo wanaweza kuleta mabadiliko katika jamii, na tutaona ni mabadiliko gani yaliyoletwa na Jasper Wendo katika hichi kitabu. Mhusika mwingine katika kitabu chetu anafahamika kwa jina la Mosese, Mosese Watonga. Who is Mosese? Mosese, he is a prisoner. Kwa sasa Mosese ni mfungwa, yani amefungwa.
And also he is a Regina's brother and he has a lecturer before to be arrested. Lakini pia Mosese ni kaka wa Regina, lakini alikuwa ni mhadhiri wa chuo kabla ya kukamatwa. He arrested when he attending to the one of the student burial ceremony or funeral ceremony, and different from the reality, he is charged of having been found in possession of illegal drugs. Na sababu ya kukamatwa kwake ni kitendo cha kwenda kuhudhuria katika mazishi ya mwanafunzi wake wa chuo ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Adika. Ndipo watu wakamfanyia njama kumwekea madawa kulevya katika gari yake kisha akakamatwa. Kwa sasa Mosese yupo jela. Lakini hali ya kuwa yupo jela ni mhusika ambaye alikata tamaa, na ndio maana katika maneno yake aishia kusema "We have killed our past and we are busy killing our future, it is better when we waited," kwamba tumeshaua historia yetu iliyopita na bado tunaua future yetu, kwa it is better kama tukiendelea kusubiri. Kwa alikata tamaa. Tutakuja kuona hapo mbele ni namna gani alikata tamaa na mwandishi alikuwa anamaanisha nini. Another character to put into discussion in our book is Tumbo. Mhusika mwingine wa kumjadili katika kitabu chetu anafahamika kwa jina la Tumbo. Who is Tumbo? Tumbo is one of the government official. Tumbo ni miongoni mwa watu wanaofanya kazi serikalini. Kwa hiyo huyu ni mhusika wa kwanza ambaye ana belong to the upper class. He is a chairman of the guest of honor, lakini pia alikuwa ni chairman, yani mwenyekiti katika mapokezi ya mgeni rasmi katika ile kamiti iliyoundwa kwa ajili ya kumpokea mgeni rasmi siku ya rehearsal, yeye alikuwa ni mwenyekiti. And he said that when he was selected to join the university, he sold the chance in page 44. Lakini katika ukurasa wa 44 anasema kwamba alivyochaguliwa kujiunga na masomo ya juu aliweza kuuza ile fursa aliyoipata, yani aliuza ile nafasi aliyokuwa nayo. And also he is very extravagant and he is arrogant when he says. Lakini mhusika huyu ana sifa mno, anapenda kujisifia mno, kwani katika kitabu chetu ukurasa wa 46 anasema, "Money is not a problem, problem is how to spend it," kwamba pesa sio tatizo, tatizo ni namna gani ya kuzitumia. Kwa mhusika huyu alikuwa ana misuse resources, alikuwa anafanya extravagance, anatumia vibaya fedha na madaraka aliyokuwa nayo. And he is corrupt and also circumstantial evidence shows he is Regina's boyfriend. Lakini alikuwa ni mtu ambaye ni mla rushwa, lakini viashiria vikawa vinaonyesha ana mahusiano ya kimapenzi na mhusika anayefahamika Regina. Tukumbuke Regina alikuwa amepangisha katika nyumba ya Mr. Tumbo. Tutakuja kuona hapo mbele ni kwa nini tunasema hivyo. Another character in our book is known as Mulili. Mhusika mwingine katika kitabu chetu anafahamika kwa jina la Mulili. Who is Mulili? Mulili is a boss cousin, ni anko wake na bosi, binamu yake na bosi kabisa. He is the main advisor of the boss, therefore he is a cousin, he caused bad leadership in Kafira. Lakini pia ndo akapewa nafasi ya kuwa mshauri mkuu kwa bosi. Hali hii inapelekea kutokea kwa uongozi mbaya mno katika jamii ya Kafira mpaka ikapelekea watu kufanya mapinduzi. He the one who caused Jere to be jailed. Lakini ni miongoni mwa wahusika ambao walisababisha mpaka mhusika anayefahamika kwa jina la Jere akafungwa. He is again involved in killing of Kabito because of different of opinions. Lakini pia ni mhusika ambaye alijihusisha na mauaji ya Kabito. Yeye ndiye aliyemuua Kabito kutokana na kutofautiana kimaoni wakati wa mkutano. Tukumbuke wakati wa mkutano Mulili alikuwa akitaka wanafunzi wapange laini kwa ajili ya kumsubiri mgeni rasmi, lakini wanafunzi walikuwa katika mitihani. Kwa kitendo cha Kabito kukataa, ndipo akafanya njama, mwisho wa siku Kabito akaweza kuuliwa. And also his last killed by Jasper during the rehearsal of the play. Lakini hatima yake ilikuwa ni kuuawa na Jasper Wendo wakati wa kufanya rehearsal ya ile play. And he represent peoples who bad advice and stand to upper class. Anawakilisha watu ambao wana ushauri mbaya, lakini ni wale wanaoshawishi sasa tabaka la juu. Another character in our book is known as Boss. Mhusika mwingine katika kitabu chetu anafahamika kwa jina la Boss. Who is Boss, by the way? Boss is the head of the state in Kafira. Huyu ndio kiongozi mkuu katika nchi ya Kafira.
He is Mulili's cousin, lakini ni binamu yake na Mulili. He believed all and each and everything that told by Mulili. Lakini anaamini kila kitu ambacho Mulili alikuwa akimwambia, and sometimes cheated, misled by Mulili, lakini muda mwingine alikuwa sasa akidanganywa na huyo huyo Mulili ambaye alikuwa anamwamini. Following Mulili's force led to the provision of order to kill Kabito. Kutokana na kufata ule uongo wa Mulili, akajikuta anatoa order ya kwamba Kabito auawe. And he is corrupt as he reported to have a bank account in foreign state. Lakini mhusika huyu pia ni anakula rushwa, kwani alishawahi kuripotiwa kwamba anamiliki bank account lakini katika nchi za kigeni. He misused his power, lakini anatumia vibaya madaraka yake. For example, he orders university catering manager to restore Mulili's milk tender which had been given to someone else. Lakini inaonekana kabisa anamtafuta catering manager wa university ya pale Kafira na anamwambia amrudishie, ampe tenda Mulili ya kusupply milk, yani ya kusambaza maziwa pale chuoni, hali ya kuwa ile tenda ilikuwa imeshapewa kwa Kabito. Kwa Kabito aliweza kupolwa ile tenda yake. And he remains unpunished during the rehearsal. Lakini katika rehearsal yeye hakuadhibiwa simply because boss was not the problem. The problem was in Mulili. Kwamba boss hakuwa na tatizo, tatizo lilikuwa lipo kwa Mulili. Mulili ndiye alikuwa chanzo cha matatizo yote pale Kafira. Another character in your book is known as Jere. Mhusika mwingine katika kitabu chetu anafahamika kwa jina la Jere. Who is Jere, by the way? Jere is a soldier before coming a prisoner. Huyu alikuwa ni mwanajeshi kabla ya kufungwa, kabla ya kuwa mfungwa. His quarrel with Mulili which accused him to be imprisoned. Alikuwa ana quarrel, yani alikuwa na mgogoro na Mulili mpaka ikapelekea yeye akakamatwa na akafungwa. When he jailed, speak for people's right. Lakini japokuwa alikamatwa akawa akizungumzia haki za watu. He the one of the actors in the rehearsal of the play in which Mulili is killed. Lakini alikuwa ni miongoni mwa waigizaji katika ile rehearsal ambayo ikapelekea Mulili akauawa. Because he is touched by what Doga and Nina says about the shaving ceremony, he allows the ceremony to be carried out in schedule. Lakini kutokana na kuguswa na yale maneno ambayo walikuwa akizungumza Doga and Nina wakati wanafanya ibada ya mazishi ya mtoto wao Adika, yeye alimgusa na akawaruhusu wafanye ile ibada ya mazishi, na hiyo ndio sababu Mulili ikamfanya ampeleke Jere akaenda kufungwa. Another character in your book is Doga and Nina. Who is Doga and Nina? Doga and Nina, these are the wife and husband. Hawa ni mke na mume. Na maana Doga ni mwanaume na Nina ni mwanamke. They are Jasper and Adika's parent. Hawa ndio wazazi wa Jasper pamoja na Adika, lakini Adika aliuawa mwanzoni kabisa wa kitabu chetu. They represent poor people who took part in struggle for independence, but the people in power have betrayed and forgotten them. Hawa wanawakilisha watu wanaopigania, wanao struggle kwa ajili ya kupata uhuru, hususan watu wa tabaka la chini, lakini watu waliokuwepo juu ya madaraka wanawasaliti. Another character to put into discussion is known as Adika. Mhusika mwingine wa kumjadili katika kitabu chetu anafahamika kwa jina la Adika. Who is Adika? Adika is the son of Doga and Nina. Huyu ni mtoto wa kiume wa Doga na Nina. He is killed during the university student demonstration. Huyu aliuawa wakati wa maandamano ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Kafira. He represents a few students who fight for the rights of the ordinary and the poor people who have no other voice. Huyu ni miongoni mwa wahusika ambaye anawakilisha wanafunzi wanaopigana kwa ajili ya haki za watu wengi ambao mara nyingi sana huwa wanakuwa hawana sauti katika jamii. Adika's killing symbolizes the reward that people who fought for independence get. Kifo cha Adika kimesimama kuwakilisha zawadi ambayo watu wanaopigania haki za watu wanaipata. It means katika jamii zetu, wewe ukiwa freedom fighter, zawadi unaweza kuipata ni kuuawa tu, hakuna zawadi nyingine. Children are killed. That is a reward of what job they did in fighting for independence. Kwamba mtoto huyu anauawa kuonesha kwamba hii ndiyo zawadi ambayo watu wanaopigania uhuru wanakuja kuipata mwisho wa siku. The last character in your book is known as Askari. Mhusika mwingine katika kitabu chetu anafahamika kwa jina la Scar. He is a prisoner warden. Huyu ndiye mlinzi sasa wa wafungwa. He is rude and cruel a person has seen that he has no good relationship with Jerry. Lakini mhusika huyu ana ukatili wa hali ya juu, kwani pale gerezani anaonekana hana mahusiano mazuri na mhusika anayefahamika kwa jina la Jerry. He encouraged tribalism. Huyu anapendelea sana ishu za ukabila, kwa sababu alikuwa hampendi Jerry kwa kuwa walikuwa wanatofautiana kimakabila. So he represents ignorant civil servant whose loyalty to the government is based on their illiteracy rather than reasoning. Kwamba mhusika huyu anawakilisha wafanyakazi wa serikali ambao sasa wanakuwa na save interest za watu kwa kufuata ujinga wao, kwamba mtu anafanya kusaidia watu kwa kuangalia kabila au dini au kile anachokiamini bila kuangalia madaraka yake yeye aliyopewa ni nani katika jamii. And again, now we need to look on themes depicted in our play. Kwa sasa tutaangalia dhamira ambazo zimejadiliwa katika tamthilia yetu. The first one is known as betrayal. Dhamira ya kwanza katika kitabu chetu inafahamika kwa jina la betrayal, yani usaliti. The title of the book talks about betrayal. Kwanza jina la kitabu linazungumzia kuhusu betrayal, yani usaliti. Further, that is the reason we may tempt that to say that this is a major theme of our play. Kwamba itawezekana ni reason ambayo itaweza ikatufanya sisi tuseme kwamba dhamira kuu ya kitabu chetu huenda ikawa ni usaliti. People who fought for independence are treated differently from that they expected. Kwamba watu waliopigania uhuru wakapata uhuru wanakuja kuhudumiwa tofauti na vile walivyotarajia. Mulili, Bosi, Tumbo are the ones who enjoyed the fruit of independence, though they have been betrayed the mass. Kwamba katika kitabu chetu tunaona mhusika Mulili, Bosi na Tumbo ndio wahusika pekee ambao wanaenjoy yale matunda ya uhuru, lakini wahusika wengine wanateseka, na ndio maana tunaweza tukasema kitabu hichi dhamira yake kuu ni betrayal, kwani from the beginning up to the ending tunaona matukio ya usaliti, jinsi gani viongozi ambao wapo upper class wamewasaliti lower class baada ya kupata uhuru. Another theme in our book is all about poverty problem. Dhamira nyingine katika kitabu chetu ni suala zima la umaskini. This is a situation in which a person have an ability to get or to afford basic needs of life. Kwamba hichi ni kitendo ambacho mtu anakuwa hana uwezo wa kupata mahitaji muhimu ya maisha. Dog and Nina living in hut while Mr. Tumbo living in a block house. Mfano katika kitabu chetu tunaona Dog and Nina anaishi katika hut. Hut maana yake ni kibanda. Na hichi kibanda kimetumika kusymbolize poverty. Lakini mhusika kama Tumbo anaishi katika block house ambayo ni symbol of upper class. Kwamba kati tabaka la juu linaishi katika nyumba nzuri, lakini tunaona tabaka la chini linaishi katika vibanda. Likewise, three silver coin on the top of the grave symbolize extraordinary poverty. Lakini pia zile coin tatu zilizokuwa katika bakuli katika ukurasa wa kwanza kabisa ambapo watu wanafanya ile burial ceremony au shaving ceremony zimetumika kuwakilisha umaskini. And also Tumbo quoted said, Tumbo katika kitabu hichi alisikika akisema, "I qualified all right but my family was so poor that I decided to sell a scholarship." Kwamba nilikuwa qualified, nimesoma nikapata vigezo vyote, lakini kutokana na umaskini uliopo katika familia yangu ikanibidi mimi niuze scholarship ambayo nilikuwa nimeipata kwenda kusoma au kujiendeleza. Ukipitia ukurasa wa 44 utaona hiyo kauli kwamba inaashiria kabisa umaskini upo na umejadiliwa katika kitabu hichi. Another theme is all about misuse of power, kutumia vibaya madaraka. This is situation in which a person use power over and resources of majority. Kwamba ni kile kitendo cha mtu kutumia madaraka yake zaidi au zile rasilimali za majority za umma, mtu anazitumia zaidi kwa vile anavyotaka yeye. Our boss in this play have an account in foreign country. Likewise Mr. Tumbo says kwamba katika kitabu chetu tunaambiwa kwamba boss anamiliki akaunti ya fedha ambayo ipo nje ya nchi. Lakini hata hivyo Tumbo anasikika akisema money is not a problem, problem is how to spend it in page 46. Kwamba katika ukurasa wa 46 Tumbo anasema pesa sio tatizo, tatizo ni namna gani ya kuzitumia hizo pesa. Kwa hiyo inaonyesha kuna misuse of power. Another theme is all about nepotism and favoritism. Dhamira nyingine ni issue ya upendeleo, nepotism or favoritism. This is a situation of giving favor or assigning job to someone by looking relation. Kwamba hichi ni kitendo cha kutoa upendeleo au kumpa mtu kazi kwa kuangalia uhusiano. For example, the favoritism was boss to Mulili, who assigned the job to be advisor since he was his cousin. Na upendeleo tumeuona katika kitabu hichi pale ambapo boss anampa nafasi ya kuwa advisor Mulili kwa kuwa ni binamu yake. Kwa hiyo huu ni upendeleo ambao tunaita ni nepotism or favoritism. Another thing to put into discussion is all about brutality. Dhamira nyingine katika kitabu chetu ni swala zima la brutality, yani ukatili. Brutality, this is the act of being rough. Hichi ni kitendo cha mtu kuwa hovyo, unakuwa rough. In this play, leaders in Kafira are brutal. Katika kitabu chetu viongozi wote waliokuwa katika Kafira walikuwa ni makatili. And brutality situation is shown between Askari and Jere. Lakini hali ya brutality yenyewe imejidhihirisha katika dialogue, katika mazungumzo kati ya Askari pamoja na Jere pale ambapo wapo gerezani. Jere alikuwa akimuuliza Askari, anamwambia my friend why? Kabla hajamalizia Askari akamreply akamwambia next time you call me your friend you will lose a tooth, in page 21. Kwamba muda mwingine ukiniita mimi rafiki yako nitakutoa meno. Kwa hiyo inaonyesha kabisa viongozi katika nchi ya Kafira walikuwa ni makatili mno. Another thing to put into discussion is all about existence of dictatorship, kwamba uwepo wa udikteta. This is a system of government in which all powers are controlled in a few people who have a power. Kwamba hichi ni kitendo ambacho madaraka yote au nguvu yote inakuwa inaongozwa na watu wachache ambao wanakuwa ndio wana madaraka. Boss in this play using his power to humiliate and to exploit the peoples of Kafira through listening his cousin Mulili. Kwamba boss katika kitabu hichi anatumia madaraka yake kuwanyonya na kuwagandamiza watu wa Kafira kwa kumsikiliza tu Mulili. Mfano ukurasa wa 63, boss anasema when a man plays with fire get burned, kwamba mtu yeyote atakayechezea moto lazima ataungua. Kwa alikuwa ni kiongozi ambaye ni dikteta, anaamini kila mtu atakayemchezea yeye ni moto, kwa hiyo ni lazima amuunguze. And also ukurasa wa 63 boss huyu anasema I shall not allow small people to sow seed of discord among the people, kwamba yeye haturuhusu wale watu wa tabaka la chini, yani inaonyesha kabisa yeye ameshajitenga na akajiona yeye ni superior, kwamba akawa juu, kwa hataki kusikia chochote kutoka kwa tabaka la chini. Another theme to put into discussion is all about protest. Dhamira nyingine ambayo tunaweza tukaijadili katika kitabu chetu ni swala zima la protest. Protest maana yake ni kupinga. This is a means to be against with something. Hichi ni kitendo cha mtu kuwa kinyume dhidi ya kitu fulani. In this play, citizen we are not agreed with the thing which took place in Kafira society. Kwamba katika kitabu chetu watu raia au tabaka la chini walikuwa hawataki kabisa, walikuwa hawakubaliani na kile kinachoendelea kutokana na uwepo wa unyanyasaji wa tabaka tawala. They were against murdering, walikuwa wakipinga kabisa mauaji yalikuwa yakitokea. Example, boss make order to student by saying student have no right to protest anything in Kafira. Kwamba inaonyesha kabisa bosi anaweka order ya kusema kwamba student hawana haki ya kuprotest, yani ya kupinga chochote katika nchi ya Kafira baada ya wanafunzi kuandamana. Kwa hiyo inaonyesha kabisa swala la protest lilikuwepo, ndio maana wanafunzi walifanya demonstration. And also when burial ceremony was stopped by Doga and Nina, they were refused it. Kwamba pia hata ile burial ceremony, ibada ya mazishi wakati Doga and Nina wanafanya, walipokuja kuzuiliwa na wenyewe waliprotest, waligoma, wakaendelea kufanya ile burial ceremony. Kwa hiyo hizo ni indicator zote ambazo zinaonyesha katika kitabu chetu kwamba Issue ya protest ilikuwepo, watu walikuwa wanapinga system iliyokuwepo madarakani. Another thing to put into discussion is all about hypocrisy. Dhamira nyingine ya kudiscuss hapa ni swala zima la unafiki. What is hypocrisy? This means not being trustful or not being honest to other people. Kitendo cha kutokuwa mkweli kwa watu wengine. In this play we see in Kafira there is no one who is honest, especially top leaders and other people. Kwamba katika kitabu chetu hakuna mtu aliyekuwa unhonest yoyote, sana sana watu ambao walikuwa na belong katika upper class. Nikodemo put 1 kilogram illegal drugs in the car of Mosese. Mfano, Nikodemo anamwekea madawa ya kulevya katika gari la Mosese ili akamatwe. Hii inaonyesha pia ni unafiki kwamba hakuwa honest. And also Mulili was the one who killed Kabito and says. Mulili ni miongoni mwa wahusika ambao walimuua Kabito, lakini Mulili anasema our friend Kabito die with a fatal accident, kwamba rafiki yetu Kabito amekufa kwa ajali mbaya. Just imagine, anamuita rafiki hali ya kuwa yeye ndiye amehusika na kumuua. That is nothing but hypocrisy. Kwamba hapa mwandishi amelenga kuonesha dhamira ya unafiki. Another theme to put into discussion is all about selfishness. Dhamira nyingine ya kujadili katika kitabu chetu ni swala la ubinafsi. This means to caring only for oneself, kwamba kitendo cha mtu kujipendelea yeye mwenyewe. For example, in this book Tumbo, it says, Tumbo katika kitabu chetu anasema you were born alone and when you die alone learn to fight for yourself. Kwamba Tumbo anamwambia Jasper Wendo kwamba umezaliwa peke yako na utakufa peke yako, jifunze kujipigania wewe mwenyewe. Kwa hiyo inaonyesha kabisa Tumbo alikuwa ni kiongozi ambaye ni selfish, alikuwa anapigana kwa ajili ya kupata benefit yake yeye mwenyewe. Another thing to put into discussion in this book is all about sacrifice. Dhamira nyingine ya kujadili katika kitabu chetu ni swala zima la kujitoa muhanga. Because of prevalence of injustice in Kafira University, student decided to demonstrate for the point of people's right. Adika is among of the people who sacrificed to die for the justice of others. Kwamba dhamira nyingine ni kujitoa muhanga. Tunaona wanafunzi wa chuo wanavyo demonstrate, wanavyofanya maandamano mpaka inapelekea Adika anakufa kwa ajili ya kutetea manufaa ya watu wengi. And also people like Jasper and Adika is the one who suffering themselves for the benefit of others. Tuna mtu kama Jasper Wendo anajisacrifice kucompose play, kutunga play ambayo itafanya revolution, mwisho wa siku inafanikiwa. Kwa hiyo alijitoa muhanga. Another thing to put into discussion is all about irresponsibility. Dhamira nyingine ni kutokuwajibika. This is a situation in which people do not take an action to the problem. Kwamba hichi ni kitendo ambacho watu hawachukui hatua yoyote katika kusolve matatizo. Leaders in Kafira society, they are not responsible since Kabito is the one who sleep in the meeting. Kwamba katika kitabu chetu tunaona jinsi gani watu walivyokuwa irresponsible, yani hawajibiki. Mfano katika kikao tunamuona kabisa Kabito anaingia lakini amelala. Sasa Nikodemo anamwamsha, anamwambia hey Kabito, wake up. Kabito akamwamsha akamwambia hey Kabito, wake up. I don't expect members of a committee to fall asleep before the meeting over start. Kwamba sikutarajia kukuta member wa committee analala hata kabla ya kikao hakijaanza. Lakini jamaa alichomjibu akamwambia leave me alone, embu nipotezee. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani viongozi kama Kabito walivyokuwa ni irresponsible. And also Tumbo went direct to pronounce a Jasper a winner of writing a drama competition without inform other people. Kwamba Tumbo amemdeclare kwamba wewe Jasper ndio mshindi wa kuandika drama bila kuinform mtu mwingine yoyote, bila kufanyiwa challenge yoyote. Kwa inaonyesha kabisa viongozi walikuwa ni irresponsible, hawajibiki. Another thing to put into discussion is all about classes. Dhamira nyingine ya kujadili katika kitabu chetu ni swala zima la matabaka. In Kafira society, there were antagonistic classes which are top leaders who enrich themselves and the citizen who oppressed. Katika kitabu chetu kuna top leaders, viongozi wa tabaka la juu ambao wana tabia sasa ya kuwakandamiza wale wanao belong katika lower class. Top leaders were Boss, Mulili, Nikodemo and Kabito. Watu waliokuwa wanaunda tabaka la juu ni kama Bosi, Mulili, Nikodemo pamoja na Kabito. While others exploited were Jasper, Doga, Nina and Regina. Lakini wahusika wengine walikuwa wananyanyaswa ni kama Jasper Wendo, Doga, Nina pamoja na Regina.
In page 3 Doga says, katika ukurasa wa 3 Doga anasema a sub-chief, who is a sub-chief? A mouse does not share a bowl with a cat. Hapa alikuwa akimwambia Nina, sub-chief ni nani? Ukumbuke kwamba paka huwa hachangii bakuli moja na panya. Kwa hiyo it means lower class cannot share anything with upper class. That is nothing but hypocrisy. Kwamba tabaka la chini haliwezi likashare chochote na tabaka la juu. Hii imetumika kuonesha unafiki uliokuwa ukijidhihirisha katika kitabu chetu. Dear listeners, usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa Teacher Hassan Lemunje ambapo anapatikana YouTube. Lakini pia katika discussion ya kitabu chetu tuangalie pia conflict, how conflict portrayed in your book. There are several conflicts that exist in your book. For example, we have a conflict between Mulili and Kabito due to the tender of supplying milk to the University of Kafira, kwamba huu mgogoro ulijitokeza pale ambapo alikuwa akigombania tenda ya kusupply maziwa katika chuo cha Kafira, lakini mwisho wa siku nakuja kuona Kabito anauawa, ndio inakuwa solution ya conflict hii. Lakini conflict nyingine ni conflict between individual against the government. Raia wote walikuwa na mgogoro dhidi ya serikali. This shown by Jasper against the government officials, kwamba Jasper alikuwa na mgogoro na wale wafanyakazi wa serikali. That is why Jasper killed Chagaga as a revenge to his brother's death. Ndio maana Jasper Wendo alikuja akalipiza kisasi kwa kumuua Chagaga. And also have conflict between society against the government. Lakini pia hata jamii nzima ilikuwa na mgogoro dhidi ya serikali. For example, university scholars make demonstration to protest to the system. Kwa mfano tunaona hawa wanafunzi wa chuo wanafanya maandamano ya kuipinga serikali ambayo ilikuwepo. Another theme to put into discussion is all about the role and the position of woman. Hapa tunaangalia nafasi ya mwanamke katika jamii. You'll be asked to trace the role and the position of woman. Ikiwa umeulizwa uoneshe role and position of woman, je, unaonesha nini? Remember, role refer to the responsibility and duties performed by a woman. Hapa tunaangalia role, tukizungumzia role tunaangalia majukumu ambayo yamefanywa na mwanamke. Speaking on position refer to the how women are regarded in your society. Tukizungumzia position tunaangalia how woman is regarded, kwamba mwanamke amechukuliwa vipi. In your book, woman portrayed as the one who is inferior. For example, Doga says, woman, woman, never not think beyond their base upon which they hide for the night. Kwamba mwanamke ameonyeshwa kama ni mtu ambaye ni inferior, ni dhaifu. Kwa mfano Doga anasema mwanamke ni mwanamke, hawezi kufikiria tofauti na kitandani tu anapolala usiku. Kwa mwanamke ameonekana ni mtu dhaifu ambaye hawezi kufikiri, ambaye ni Nina. And also woman portrayed as a sex object. Tunarudi kwa Nina, ile statement ya Doga kusema woman, woman never not think beyond their beds upon which they hide for the night. Page namba 9 pia inaonyesha mwanamke yeye kazi yake kubwa ni kuprovide, ni kama tool of leisure kwa mwanaume, kwa hana nafasi ya kufanya kitu chochote. Kwa woman portrayed as a sex object. And also woman portrayed as advisor. Mwanamke pia ameonyeshwa kama mtu ambaye ni mshauri. For example, Regina and Nina. Regina alikuwa akimadvise Jasper Wendo. For example, katika peji ya 36 mpaka 37 anasema yes, yes, you need rest. Alikuwa akimwambia Jasper Wendo apumzike, aachane na zile harakati. And also woman portrayed as the one who have no say. Mwanamke pia ameonyeshwa kama ni mtu ambaye hana kauli yoyote katika jamii. For example, Doga says to Nina, Nina, stop where you are. What sort of mother are you? Kwamba kitendo cha kumwambia wewe ni mama wa namna gani? Kwa mwanamke ameonekana kama ni mtu ambaye hana say yoyote katika jamii. And also woman portrayed as the one as a family care. Mwanamke pia ameonyeshwa kama ni mtu ambaye anatunza familia. Hapa tunamwona Nina the way anavyokea watoto wake, ndio maana anawaulizia pale ambapo Jasper anakuwa yupo, lakini anaumia kutokana na msiba wa mtoto wake Alika. And also woman portrayed as a revolutionarist. Mwanamke pia ameonyeshwa kama mwanamapinduzi ambaye hapa tunamwona Regina kuungana na Jasper Wendo katika harakati za kuandika ile drama. And also a woman portrayed as a superstitious. Mwanamke pia ameonyeshwa kama ni mtu ambaye anaamini katika masuala ya kishirikina. For example, Nina alikuwa akimthreaten Mulili kwa kumwambia if you shall not go I shall sleep and show you a naked bone, kwamba usipoondoka basi mimi nitainama na kukuonesha uchi wangu, kwamba aliamini akimuonesha uchi anaweza akamblind Kwamba Mulili akawa kipofu haoni. Kwani mwanamke ni mtu ambaye anaamini katika superstitious, katika masuala ya kichawi. And also woman portrayed as a coward. Mwanamke pia ameonyeshwa kama ni mtu ambaye ni muoga. For example, Regina in this book says fighting the government is like fighting a stone, kwamba kupigana na serikali ni kama kupigana na mawe. Kwa hiyo Regina alikuwa ni mtu ambaye ni muoga, alikuwa na fear fighting with government. Yeye alikuwa na hofu kabisa ya kupigana na serikali. That were the role and the position of woman. And also coming into language use in our play, the language used in our play is simple and contain a variety of figures of speech and various technique. Kwamba lugha iliyotumika katika kitabu chetu ni rahisi na imetumia tamathali za semi pamoja na mbinu nyingi sana za kisanaa. We have exaggeration, tuna utiaji wa chumvi umetumika. During the conversation between Regina and Tumbo, Regina says there is no brand of beer he hasn't tasted. Wakati wa mazungumzo kati ya Regina pamoja na Tumbo, Regina anamwambia sasa Tumbo kwamba there is no brand of beer he hasn't tasted, kwamba hakuna bia ambayo Jasper hajawahi kuijaribu. Kwa hiyo ni kutia chumvi. Ukipitia page 44 utaikuta hiyo issue. Lakini tuna issue za kama proverb, adages and saying zimetumika kwa wingi sana. For example, page 46 Tumbo anasema you were born alone and you'll die alone. Huu ni msemo kwa umetumika. Lakini page 24, silence is a bed shit home imetumika pia as a saying. Lakini pia page 35, Moses anasema when the madness of entire nation disturb a solitary mind, it is not enough to say the man is mad, kwamba pia hii ni saying. Lakini pia tuna symbolism. Symbolism pia zimetumika kwa wingi sana katika kitabu chetu. BETRAYAL IN THE CITY, there are the things that are symbolically used. For example, we have a picture of a man with handcuffs around the wrist, kwamba tuna picha ya mtu ambaye kwenye cover la kitabu pale kazungusha mikono na imezungushiwa wrist, yani pingu. It may be interpreted as a symbol of imprisonment and injustice, kwamba hii tunaweza tukaitafsiri kama ni symbol ya imprisonment, yani kufungwa au injustice. And also three coin on the top of the grave used as a symbol of extraordinary poverty, kwamba zile coin zilizokuwa katika top of grave, juu ya kaburi, zile three coin on the bowl, katika lile bakuli, kwamba zimetumika kuwakilisha umaskini uliopitiliza. And also hut, kile kibanda alichokuwa kiishi Dogen Nina kimetumika kama symbol of extraordinary poverty, umaskini. And Mulili ungrammatical expression symbolize illiteracy of the people work for the government. Lakini kile Kiingereza ambacho hakijanyooka cha Mulili kina symbolize incompetence of government official, kutokuwa mahiri kwa baadhi ya viongozi wa serikali. And also waiting for kingdom used symbolically to symbolize hope which people have before independence. Lakini ili neno waiting for kingdom limetumika kuwakilisha matumaini ambayo watu walikuwa nayo kabla ya kupata uhuru. And also red gown alikuwa akivaa Jasper lina symbolize revolution, revolution or authority, kwamba mapinduzi au madaraka, au sometimes tunaita ni revenge, kulipiza. And also Mosese and Jasper Wendo is a symbol of revolution, kwamba Mosese pamoja na Jasper Wendo wametumika kama ni symbol of revolution. And the rehearsal itself used as a symbol of revolution. Hata rehearsal pia imetumika kama symbol of revolution. Another technique which employed in our book is paradox. Paradox refer to the contradictory expression, kwamba ile expression ambayo inakuwa ina utatanishi. For example, in our book page 33, paradox revealed when someone say innocence can be an offense. Kwamba innocence can be an offense. Hii ni statement ambayo ina contradictory, alisema Moses alikuwa yuko prison pale jela. Kwa inaonyesha kabisa kuna utatanishi, kwani haileti maana. And also we have onomatopoeia. Onomatopoeia, this is the imitation of sound, kwamba imetumika pia. There is a form of onomatopoeia of the word 2222. Kwamba Jasper Wendo alikuwa akifanya 222. Oh, sasa hapa sijaelewa alikuwa akimaanisha mlio wa bunduki au la. You can find more what does it mean. And also we have idioms. Idiom also as used in your book. For example, to have a hot mouth, which means to be talkative, in page 24. The kingdom is blood red, meaning that is not good at all, but it was yet dangerous.
In page 51. And also to cut someone short, that means to stop someone when talking. Yeah. In page 22, you'll pass through and you'll see it. Another figure of speech which employed in a book is a simile. This is a comparison of two unlike entity by using a conjunction. For example, you work like, for example, Regina says fighting the government is like fighting stone, kwamba amecompare government na mawe, kwamba kupigana serikali ni sawa sana kupigana na mawe, alikuwa akimwambia Jasper Wendo. And also another technique which employed is the foreshadowing. Doga telling Mulili at the beginning of our play, "You may die the way Adika die," kwamba mwanzoni kabisa wa kitabu tunaona Doga akimwambia Mulili kwamba utakufa kama alivyokufa Adika, lakini mwisho wa siku kweli tunakuja kuona Mulili anapigwa risasi pia kama alivyopigwa risasi Adika. Kwa hiyo ni foreshadow, ile technique ya kutabiri kitu mwanzoni kabisa na baadaye kikaja kikatokea. And also we have the use of flashback. For example, the monologue that Doga says at the grave site, which expressed to us how Adika was killed. Kwamba kuna flashback pia imetumika pale ambapo Doga amekaa pembeni mwa kaburi anazungumza, anatusimulia jinsi gani Adika aliweza kufariki. Mpenzi msikilizaji, usahau kusubscribe, kulike na comment katika YouTube channel yangu ambapo natumia jina la Teacher Hassan Lemunje. Pia napatikana kwa namba za simu za 0769 010272 au 062225 48 220. Tunaweza kuwasiliana kwa namba hizo. Thank you for listening me. Welcome for another discussion.